Okay, asanteni sana. Mwanzo niseme siku hii ni siku ya muhimu sana ulimwengu kote. The whole world is celebrating the Labor Day, a very important day for workers not only in Kenya but across the whole world. Na ni siku yao ambaye ni muhimu sana, ambaye wafanyikazi huwa wanakuja kuongelea mambo yao. Nakumbuka nyakati za zamani tukiwa watoto tulikuwa tunaingia pale stadium na kwenda kuangalia kama ile processions na mambo mengine, but sasa imepita processions. I think it is important sisi tukae tukifikiria wafanyikazi wa Kenya, na kwa sababu economy yetu inainuliwa na mfanyikazi, na mfanyikazi si wa serikali peke yake, mfanyikazi pia from the private sector na wale wameandikwa na serikali. Na unajua now the private sector is the sector that employs a bigger percentage ya wafanyikazi. Na unajua kuna mafactories nyingi sana ambazo zinafunguliwa kila wakati, the special economic zones ambazo ziko na kila mtu. Na unakumbuka katika ile zamani tulikuwa na wimbo ambayo ilikuwa inahimiza watu waamke mapema, kumekucha, mtu achukue ni jembe na panga, watu waende. Unakumbuka hizo mamziki za zamani ambazo zilikuwa zinahimiza watu twende tufanye kazi, tujenge uchumi yetu, tuinue hali ya maisha ya Kenya, na ni mfanyikazi wa kawaida ambaye anafaa. Tuangalie hizo mamziki za zamani ambazo zilikuwa zinatuhimiza tujikaze, tuamke mapema. Hata Biblia inasema pia na yule mtu ambaye ni mvivu hafai kula, hafai kufanyiwa mambo mengine. Kwa hivyo niseme, nichukue nafasi hii kuishi wafanyikazi wote wa hapa kwetu na ulimwengu kote happy Labor Day ambaye inatimizwa tarehe 1 mwezi wa 5 kote duniani, na niwaambia kwamba tunawatakia kila la heri kwa wale wote ambaye. Lakini jana nilimsikia ndugu yangu Bwana Atwoli akiongea, na kwa kweli nakubaliana na yeye. Mkenya wa kawaida anafanya kazi, alikuwa naomba sana serikali ianze kutoa mwelekeo ama itoe matamshi ambaye itaelekea kuongeza mshahara wa wafanyikazi. Ninakumbuka juzi rais wetu William Ruto alipokuwa akiongelea kuhusu kutozwa ushuru kwa mfanyikazi ambaye pesa yake haijafika 30,000, na akasema mfanyikazi yote ambaye mshahara wake haujafika 30,000 hafai kukatwa kodi yoyote isipokuwa zile za kawaida ambazo ni za, lakini ile pay as you earn, na hiyo pay as you earn iko katika sheria zetu za utozaji ushuru, na alisema mtu yote ambaye ako chini ya hela fulani ambaye ni 30,000 hafai kukatwa pay as you earn. Hiyo inaenda tu inaambatanisha na kusema ni kama umeongezewa mshahara. Usipokatwa kiwango fulani kwa mshahara wako, then inamaanisha ni kama umeongezwa mshahara, kwa sababu usipokatwa inamaanisha sasa hiyo pesa inabaki nawe wewe, your purchasing power inaongezeka zaidi kuliko. Na ninakubaliana na wafanyikazi wa Kenya ya kwamba hali imekuwa ngumu kidogo, uchumi wetu kama vile imekuwa ukiangalia kwa hali na mali, uchumi imeongezeka. Ile kitu tu imebaki ni pesa ziingie katika mifuko ya wananchi na wafanyikazi, na tunakubaliana ya kwamba rais ameinua uchumi kwa kiwango ambayo imefika sasa mahali ambayo inafaa sasa sisi kama serikali ni ku make sure pesa imefika kwa mifuko ya wananchi. Tukifanya hivyo, itakuwa na mikakati imewekwa. Kwa mfano, barabara ambayo inatoka Rironi to Mau Summit, mimi jana nikitoka Nairobi nilikuwa napita katika kila kitengo na kila kiwango ya hiyo barabara, unakuta zaidi ya watu karibu 2,000 sasa wanafanya kazi katika ile barabara. Inamaanisha nini? Kutakuwa na pesa kidogo, kwa sababu wakilipwa pesa zao mwisho wa wiki ama mwisho wa mwezi, unakuta madereva wameandikwa, wafanyikazi wa mkono, mafundi na nini. Yote inaashiria hiyo mambo ya kuinua hali ya uchumi na kuweka pesa mifukoni ya watu. Kwa hivyo tunataka kusema Wafanyikazi wa Kenya tunatarajia pengine rais wetu ako na msemo ambaye atatoa siku ya leo, na tuna imani ya kwamba atakumbuka wafanyikazi wa Kenya na pengine kuongeza a small percentage katika mishahara yao ndio waweze kujimudu katika maisha yao. Pili niseme kule bungeni kuna watu wengi ambayo wamekuwa wakileta majadiliano kuhusu mambo ya mfanyikazi, na nakumbuka kama moja ililetwa hii the private security guards, ambaye tulikubaliana kila security guard mshahara wake ikawekwa kiwango fulani. Tutauliza the employers kule bungeni tumeongea, ni majukumu ya the labor offices kote duniani, I mean, katika sehemu tofauti tofauti ya Kenya, the labor officers who have been given that responsibility ku make sure ya kwamba kila mwajiri anafata masharti ya the labor laws, kwa sababu kuna watu ambaye kwa kweli watu wengi ambaye wameandikwa kazi wanagandamizwa, na wanagandamizwa kwa njia nyingi, either kwa mambo ya gender based issues, either sexual harassment, either kama Nakuru kwa mfano ni mji ambaye imekuwa sasa ni city na viwango vyake vya mambo ya labor vilibadilika. Pahali casual alikuwa akilipwa labda 500,000 kwa siku, ikaongezeka ikaja 700. Ni majukumu wa labor office ku make sure wafanyikazi, watu wote wale wako na kazi ambazo zinafanyika hapa kwetu katika city imetoka kweli hawafinyiliwi kwa mishahara yao. Kama mishahara yao katika labor zetu zinasema, ukiangalia katika ile category ya city inasema ni kutoka mtu mfanyikazi wa mkono atoe 500 ifike 700, hivyo ndio ina labor office yetu inafaa. Na pia tutaambia mandugu zetu ambayo wanaandikwa kazi mahali tofauti tofauti, tafadhali mnatujulisha sisi ya kwamba, na ninataka kusema I think Nakuru as a city now, a laborer is supposed, by the labor laws, a laborer is supposed to be paid 711 shillings per day for the labor work that they do. So anything short of that inamaanisha ina pili pia ni kuwahimiza waajiri ya kwamba as you employ us, na hii tulikuwa tunasema hapo awali wakati tulikuwako na the former administration, tukaleta kazi mitaani. Kazi mitaani, mtu alikuwa analipwa kiwango fulani, anakatwa fulani ya kuwekewa, which was a good idea. But ile kitu ilikuwa ikifanya hiyo kazi mitaani, which ambayo ndio ilikuwa ndio mbaya zaidi, watu walikuwa hawapatiwi vifaa vya kufanya hizo kazi. Unakuta kijana anapewa kazi ya mtaro, yeye na slippers yake ndani ya mtaro, anakutana na machupa kule, anakutana na mabati, then you end up spending so much. Labda kijana ameingia kwa mtaro, amekatwa na mabati ambayo iko na kutu. Unakuta sasa akienda hospitali anatumia pesa nyingi zaidi. Tutataka kuambia waajiri, tafadhali adhere to all the labor regulations. For purposes of watu pahali wanafanya kazi, wapatiwe the safety equipments. Kama wanafanya kwa mjengo, make sure kila mtu amepewa ile kofia ya kumzuia. Kama ni mtu anafanya mahali kuna vumbi, kuna nini, wale wanafanya kwa mahali ya maunga na mambo mengine, wamepewa ile vifaa ya macho ya kuwazuia ile dust, either ni vumbi ama ni nini, isiingie kwa macho na mambo mengine. So again we are saying ni kitu moja kupewa kazi, ni kitu nyingine kupatiwa the safety equipments ambayo watu wanafaa kupewa. Ninakumbuka siku moja mtaro ilikuwa ikitengezwa hapa chini free area. Wale watu walikuwa wakiingia mpaka mtu mmoja aliteleza akakuta zile machuma akachomwa na mpaka saa hii hawezi kufanya kazi ingine. Yet aliteleza tu, hakupatiwa zile vifaa ambazo zilikuwa. Kwa hivyo tutahimiza all employers, please adhere to the safety regulations za mfanyikazi. Popote anatakana kupatiwa the safety gears, protective gears, apatiwe, ndio kazi yake, asitumie tena zile pesa kidogo anapata tena kwenda kujitibu. Pia ni muhimu kwa mfanyikazi akumbuke ya kwamba hakuna kazi ambaye haiwekewi insurance. That kama umepewa kandarasi, ni vizuri you insure your employers. Itakuwa si vyema Ati mfanyikazi anaumia kwa kazi, alafu kwa sababu ulimlipa last weekend, hiyo shughuli yake inaisha, aende akajitibu, hata kama itakuwa yeye atabaki akiwa amekuwa ni mlemavu. Kwa hivyo again, tunaomba wale waajiri, ukipatiwa kandarasi, tafadhali weka zile insurance and those workman compensation. Mtu akiumia kwenye kazi ataweza kwenda kupata nafasi ya kwenda kutibiwa kupitia ile cover ambayo imewekwa. Tusiwekee serikali tu mzigo ati wewe sasa wewe ulipe mtu akiumia aende akatibiwe na katika hospitali zetu. Kwa hivyo tunarudishia shukrani pia wale wachache ambaye ni waajiri ambaye wameadhere to the labor laws, the labor regulations, na wanaweza kupatia watu wetu mishahara vile inavyofaa, the safety equipments wanawapatia. Tunataka kuambia asanteni sana. Na sisi tukipata pesa ni lazima kama jamii na sisi kama wafanyikazi, Rais ametuhimiza tufanye kitu inaitwa we must become a saving nation. Nchi zingine wafanyikazi wao wanaweka mapato kidogo marupurupu kwa savings, na hiyo ndio inafanya a lot of development. Na nitasema ya kwanza ni moja kama hii ya hapa Itare Dam. Itare Dam ilikuwa inafanywa na pesa za wafanyikazi kutoka kule Italy. Wafanyikazi wameweka pesa pamoja, then hiyo pesa inatumika kuja kufanya kazi kama ile Itare Dam, alafu wanapata faida na ile interest ambayo inalipwa kwa ile mikopo wamepeana. So it is important for us to be a saving country, kwa sababu once we become a saving nation, then we will not, we'll have enough money within ourselves and we don't need to go and borrow kutoka kwa mabenki, kutoka sijui wapi, katika zile interest rates kubwa. Kwa hivyo let us use our money. The more we save, the better for us for tomorrow. Hii pesa haina kutosha. Hata ukiambia Wakenya wa mimi nilikuwa nimeandika mahali, nilikuwa na kamjengo kidogo, nilikuwa nimeandika watu karibu 70, na nikawaambia kwa lazima, hiyo nilikata kwa lazima, na nikamwambia hapana, kama wewe ni mfanyikazi unapewa kiwango fulani, siku moja kwa siku tunaweka kando. Kama wewe ni fundi, hiyo siku moja kwa wiki tutaiwekaga kando mpaka. Na tulipoanza, yule mtu ambaye alikuwa na kiwango cha chini baada ya mwaka mzima ilikuwa ni 36,000. So ilipofika Disemba nikamwambia sasa tuko tayari, tunataka kuwapatia pesa zenu, mnataka kutumia kwa Krismasi ama mngojee Januari? And everybody was happy for the January, wakati watoto wao walikuwa wakirudi shule. Yule wa chini alipata 36, yule wa juu alipata 84,000. And they were happy because there was money. And this is money that they would have spent on a weekly basis without saving. So they spent that money to take their children back to school, and others took that money to go and start some small businesses. Kulikuwa kuna kijana mmoja welder, na alinifurahisha alipopata tu pesa zake, kitu ya kwanza alinunua ni mashini zake za kwenda kufanya welding, sababu hapo awali alikuwa anakopa, I mean anakodesha hiyo mashini ya kwenda kufanya welding. Aliweza kujinunulia mashini yake, akaniuliza tumtafutie mahali aanze kibiashara kidogo, and now if you look at that boy, amesonga akiendaga, and he was just a welder ambaye alikuwa analipwa 1,200 kwa siku. Kwa hivyo tutahimiza wafanyikazi wa Kenya, hata kama ni kidogo, naiona ni kidogo, please save. I remember my mother used to save pesa kidogo ya kununua shamba, and she ended up having 5 acres hapa Wanyororo, 5 acres pale Ngashura na another 5 acres upande wa Ndefu. Na ni hiyo pesa kidogo alikuwa. So tutahimiza wafanyikazi, let us be a saving nation.